Yes, msikilizaji wa Bongo Bright TV popote pale ulipo, karibu katika dawati zuri la michezo, na zaidi ya yote tunakupa tetesi za usajili. Bwana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba kupitia kwa kocha wake mkuu Mwalimu Abdelhak Benchikha ameweka mezani jina la beki wa zamani wa RS Berkane ya pale nchini Morocco na beki ambaye amewahi kucheza pia Wydad Casablanca kwa muda mrefu, na Januari 6 mwaka huu ndipo alipoachana na klabu yake ya Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco. Huyu hapa ni Hamza Regragui, mzaliwa wa Juni 13, 1997 pale nchini Morocco. Huyu hapa Hamza Regragui yupo kwenye rada za wekundu wa Msimbazi Simba kama ataenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ulinzi. Kumbuka kwamba Simba katika eneo la ulinzi wa kati wanao Henock Inonga, Baka Varane, Che Malone Fondoh, Kennedy Wilson Juma pamoja na Hussein Kazi. Huenda Hamza Regragui akaongeza kitu kwenye eneo la kati au eneo la ulinzi la wekundu hao wa Msimbazi Simba. Hamza Regragui maisha yake ya kusakata kambumbu bwana yalianzia pale nchini Morocco katika akademi ya Mohamed wa sita iliyoko pale Casablanca, na baada ya hapo akajiunga na Malaga under 20 au under 19 iliyoko pale nchini Hispaniola. Klabu ya Malaga bila shaka wengi mnakuwa mnafahamu. Baada ya hapo akarejea kwao nchini Morocco, na baada ya kurejea nchini Morocco ndipo pia akajiunga na vijana wa RS Berkane, na hapa ndipo pengine wapi ambapo mwalimu Abdelhak Benchikha aliweza kumfahamu mlinzi huyu, kwani kipindi Benchikha anafundisha RS Berkane na kuwapa taji la CAF Super Cup, mikononi mwake na miguuni mwake alikuwa anaona hazina iliyopo kwenye mguu wa beki huyo Hamza Regragui. Muda wowote kutoka sasa Simba Sports Club inaweza ikatema cheche kuhusiana na mlinzi huyo, na yote haya ni kuongeza ufanisi katika eneo lao la ulinzi, na sasa wamesafiri kuelekea Morocco kwa ajili ya kunasa sahihi yake. Huenda akawa ni white man wa pili baada ya Ayubu Lakred ambaye alitokea FAR Rabat. Huenda ligi ikazidi kuwa na chachu ya aina yake katika moja na mbili za hapa na pale. Mimi ni Double J Josephat Jeremia, mkali wa hizi. Tukutane wakati mwingine.